Sababu sasa hivi tunaelekea kwenye bajeti na bajeti hii ni sheria ya fedha ambayo itatuongoza katika kipindi cha mwaka 2017 na 2018. Tukafikiria kwamba ingekuwa ni jambo jema sana kujaribu kuangalia huko nyuma tulikopita na tunakokwenda tunaelekea wapi na tutegemee serikali ya aina gani huko mbele tunakokwenda. Sasa tumeangalia katika mwaka 2016 na 17 tumeona kwamba unaelekea kumalizika, ila kiuhalisia hatujafikia hata asilimia 40 ya bajeti yetu ambayo tulikuwa tumeweka. Licha ya kwamba tumeambiwa kwamba kumekuwa na ukusanyaji mkubwa sana wa mapato, kumekuwa na ongezeko la ukusanyaji, matrilioni kadhaa yamekuwa yakitangazwa kwenye vyombo vya habari, lakini bado katika kuchangia bajeti yetu kila ambacho tuliwaahidi wa Tanzania tutakitoa hatujafikia hata asilimia 40. Kamati za bunge zimeshindwa kuanza kwa wakati. Hii ina maana gani? Sababu kubwa zimesababishwa na maamuzi mbalimbali ambayo yamekuwa yakitolewa na serikali hii yetu tulionayo sasa hivi bila kutafakari madhira na madhara yatakayotokea baada ya kufanya maamuzi hayo. Mfano, uamuzi wa kuhamia Dodoma umeathiri kwa kiasi kikubwa sana bajeti ya taifa letu, kwa sababu hazina hawakuweza kupata muda wa kukaa na kupitia marejeo ya bajeti. Matokeo yake katika kuhama, imebidi vikao vyao vilivyotakiwa vifanyike Februari wameanza kuvifanya mwezi huu wa Machi. Kwa hiyo sasa hii delay inaashiria nini? Ili tuendelee kubaki kwenye ule ule muda ambao umepangwa kwamba bajeti ya taifa lazima ianze tarehe 1 Julai, lazima muda uwe umefupishwa. Na kama muda huu utafupishwa, maana yake kuna baadhi ya vitu tutakuwa tunapitishwa bila wabunge wetu kupata fursa ya kuvijadili kama ilivyopangwa. Sasa hivi tunajua kwamba bunge litachelewa kwa muda wa wiki moja. Na hii ni kwa sababu serikali inachelewa kulifinance bunge. Na kama serikali inachelewa kulifinance bunge, maana yake bunge litakuwa lina rush, linakimbizana kupitisha mambo ili waende ndani ya muda. Na huu ni muendelezo ule ule wa serikali kuhakikisha kwamba inaendelea kulibana bunge ili lisiweze kuisimamia vizuri serikali. Alafu naomba tuendelee kujifikirisha. Mfano, serikali kuhamia Dodoma, hiki ni kitu ambacho hatukuwa nacho kwenye budget. Lakini watu wote sasa hivi wanaonekana wanakwenda Dodoma. Na bado wengine tunashangilia kwamba wameenda Dodoma, lakini ina athari. Mpango wa kuhamia Dodoma haujaanza leo. Toka Dodoma itangazwe kuwa mji mkuu, sio leo. Na hata sheria ya kuifanya Dodoma iwe mji mkuu wa nchi bado haijakamilika. Kwa hiyo tulikuwa na fursa ya kufanya hivi vitu kwa hatua kwa hatua mpaka tuweze kuhamia kule tukiwa smooth. Sasa hivi tunavyoongea tumeathirika katika mipango mizima ambayo tunaendelea nayo. Kingine ambacho naweza kuonyesha tu kuthibitisha kwamba bado serikali yetu haijawa makini katika kuthamini utekelezaji wa sheria ya bajeti. Mfano, ujenzi wa uwanja wa ndege wa Chato. Uwanja wa ndege wa Chato ulitengewa shilingi bilioni 2 kwa ajili ya upembuzi yakinifu. Lakini tunavyoongea hivi sasa hivi karibia runway imeshakamilika. Karibia uwanja ndege, ukiwa na ndege ambayo unaweza kutua pale sasa hivi unaweza ukatua. Sasa hizi ni investment ambazo tunazitengeneza ambazo hazikuwa kwenye mpango. Kumekuwa na tabia sasa hivi ya kutoa fedha nje ya kasma iliyopangwa ya bunge.